Watu ni wengi na watu ni wengi sana. Hii ni Mugisports, chimbo ambalo limekuwa likikuletea taarifa zile za kimichezo. Endelea kusubscribe pia, bila kusahau bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata zile taarifa ambazo zimekuwa zikitoka ndani ya Mugisports. Leo Jumatatu ambayo imekuwa ikiwa na taarifa nyingi, siku ambayo mashabiki wengi wa kisoka wamekuwa wakisubiri taarifa ambazo zimekuwa zikiwafurahisha kwenye timu zao pendwa kabisa ambazo zimekuwa zikicheza mechi za hapa na pale, lakini pia kujiandaa katika mechi zile za kimataifa, lakini pia mechi zile za ligi ambapo Simba leo wamemtangaza bwana Peter Banda kwamba wameachana naye Wonder Kid, lakini pia First Last Born wa CAF, kwa maana ya kwamba msemaji wa Simba mwenyewe bwana Ahmedally alivyokuwa akiendelea kumtangaza kwamba ni last born wa CAF, lakini Simba leo wametangaza kuachana naye. Lakini kuna baadhi ya tetesi zinadai kwamba anaweza kawa anaelekea kule South Africa kwenye timu ya Kaizer Chiefs. Lakini kitu ambacho kimekuwa ni cha kusikitisha ni kwamba ni mchezaji ambaye alikuwa akiwa na prospect kubwa ya kuja kufanya kitu kikubwa katika nchi yetu. Mchezaji ambaye alikuwa akiwa na good movement, kwa maana ya kwamba ball movement, alikuwa akiwa na uwezo mkubwa wa ball control, lakini pia alionekana kabisa atakuja kuchukua nafasi zile ambazo ziliachwa na bwana Miquissone kipindi anaenda Al Ahly. Lakini kitu ambacho kimemrudisha nyuma ni majeruhi, lakini pia kukosa ile namba kutokana na ushindani mkali, lakini pia kitu ambacho pia kilionyeshwa kabisa na bwana Phil, lakini Sakho walipokuwa wakifika walikuwa katika ubora mkubwa sana. Majeruhi ambao alikuwa nayo Peter Banda basi yalimchangia kabisa katika namna ambayo ya kumrudisha nyuma. Peter Banda anaonekana kabisa akiondoka, lakini pia roho yake ikiwa ikitamani kujaribisha kile ambacho alitamani kukifanya kikubwa ndani ya Simba na lakini pia ndani ya soka letu la Bongo. Kwa kuelekea tarehe 15 mwezi wa 9, Simba kwenye mechi ambayo anaenda kuicheza mechi yake ya kwanza ya kimataifa pale Ndola, Zambia dhidi ya Power Dynamos, siku ambayo Simba anaenda kuonyesha kitu ambacho kikubwa, lakini pia katika siku ambazo zimesalia kuelekea katika hii mechi ya kimataifa siku 16, basi Simba anabidi atumie hizi siku katika kubadilisha vitu ambavyo naamini tukivizungumza hapa ndani ya Mugisports basi tutakubaliana mimi na wewe kwamba ni vitu ambavyo vikibadilika basi Simba anaweza akaenda kufanya vizuri ili kuweza kufikia malengo yake makubwa kabisa ya kufika nusu finali, kitu ambacho kitakuwa ni mara yake ya kwanza kabisa. Lakini bila kufanya hivi vitu ambavyo, lakini pia bila kufanya marekebisho ambayo Simba anatakiwa kuyafanya, marekebisho ya msingi, basi kufikia hiyo nusu finali inaweza ikawa ni hadithi. Kwa sababu gani? Ukiangalia katika mechi ambazo Simba kacheza, mechi dhidi ya Power Dynamos, lakini pia mechi dhidi ya Singida, mechi dhidi ya Yanga, lakini pia mechi dhidi ya Mtibwa, lakini pia mechi ambayo ameicheza ya mwisho dhidi ya Dodoma Jiji, Simba alionekana kabisa akiwa na matatizo sehemu fulani ya uwanja, kitu ambacho watu wengi kilizua taharuki kwa maana kwamba kocha na nini, lakini kitu ambacho tungeweza kikizungumza kwamba ndani ya Mugisports ni vitu ambavyo vipo kawaida kwenye timu, kwa maana kwamba kuna wakati timu zinahitaji chemistry na chemistry inapatikana kwa muda, kwa kufuata muda. Basi muda ambao Simba wameupata kuelekea katika hizi mechi za kimataifa wanaongeza kubadilisha vitu hivi hapa, kwa maana kwamba Simba wanatakiwa kubadilisha eneo la goalkeeping na defense. Uwepo wa Ali katika lango la Simba ni kuweka Simba katika namna ambayo si salama, kwa sababu ni kipa ambaye amekaa Simba kwa muda mrefu, lakini bado anaonekana kabisa hana ile ari ambayo inaweza ikaipeleka Simba to the next step. Manula ameonyesha level kubwa ambayo bwana Ali ameishindwa kabisa kuifikia. Bwana Ali Salim ameonekana kabisa anapata shida sana kwenye kunamna ya uzungumzaji, kwa sababu goalkeeper mzuri anahitaji kucommunicate vizuri na wale ambao wanakuwa beki zake, lakini pia team, the rest of the team. Sasa kipa ukiwa unashindwa kucommunicate, kwa maana ya kwamba ni nini ambacho kinatakiwa beki wako akifanya ili tu muweze kujilinda vizuri, basi unakuwa katika hali ambayo unaweka katika timu katika hatari ambayo ni kubwa sana katika aina ya uchezaji wa design hiyo. Kwa maana ya pili ya defense ni kwamba bwana Enoch Inonga Baka katika hali ambayo haikuwa imetegemewa na watu wengi, aliweza kupata majeruhi ambayo alifanyiwa dhambi na madhambi na bwana Kagere kwa kumsukuma na kumsababishia kudondoka vibaya na kuumia mkono, kitu ambacho kilisababisha watu wengi kuduaa. Lakini hizi siku 16 nadhani Inonga anaweza akarudi strong na kufanya Simba katika namna ambayo defense ikawa namna ambayo ikaja kuwa best. Kwa sababu gani? Sababu uwepo wa Inonga hata kama kukiwa kuna overlap ya mabeki wake wa pembeni, ana uwezo mkubwa wa kutako, lakini pia ana uwezo mkubwa wa speed, kitu ambacho kinamtofautisha yeye na bwana Juma, kwa maana ya kwamba Kennedy anaonekana mchezaji ana uwezo mzuri wa kukaba, lakini uwezo wake wa spidi unaonekana ni mdogo sana. Uwepo wa Inonga lakini pia na uwepo wa bwana Ukuta wa Yeriko ni kitu ambacho kinaweza kika strength ile backline ya Simba, kitu ambacho ndio kinaweza kikafanyiwa kazi katika hizi siku 16 ambazo Simba wametoa siku 4 kwa ajili ya mapumziko kwa wachezaji wao. Siku hizi ambazo wataweza kuzitumia ku strength defense yao inaweza ikawasaidia kabisa kuweza kuconnect ya defense, lakini pia eneo la kiungo, kwa maana kwamba namba 6 awe ana uwezo wa kudrop katika eneo la defense endapo pale ambapo mabeki wake wakiwa wamepanda, maana ya kwamba Mohamed Hussein lakini pia Kapombe wakiwa wamepanda, basi awe ana uwezo wa kudrop katika eneo la defense na kuwasaidia mabeki kupunguza zile spaces ambazo zimekuwa zikiachwa kwa ukubwa sana na Simba. Lakini pia attacking lineup wa Simba wanahitaji kubadilisha katika namna ambayo wanaonekana kabisa Simba wachezaji wengi wanao katika eneo la mbele la uwanja, lakini kitu ambacho kimetokea, hali ambayo si ya kawaida, ile muunganiko wa kutengeneza nafasi na kufunga bado unaonekana sio mzuri. Simba wana wachezaji ambao wanaweza wakashinda kila mechi goli 4, kwa maana kwamba kugawana magoli, lakini katika namna ambayo simu kuwa ya kushangaza wanaonekana bado wakistruggle katika namna ya kufunga. Miquissone alionekana kabisa akikosa nafasi zile ambazo katika mechi ya mwisho, maana ya kwamba Dodoma Jiji, lakini alionekana akikosa nafasi zile ambazo ni za wazi kabisa. Lakini uwepo wa bwana Onana katika eneo la attacking bado kunaonekana akistruggle katika namna ya ufungaji, kwa maana amefunga goli moja goli la ligi, lakini pia goli ambalo kafunga Power Dynamos ni goli zuri, lakini bado anaonekana akistruggle. Kwa hiyo Simba wanahitaji kufanyia zoezi kitu hichi hapa cha attacking lineup, kwa maana kwamba wachezaji wale wa mbele waweze kucheza kwa upamoja ili waweze kupata magoli mengi. Lakini pia squad selection ya kocha inahitajika kuangalia, kwa maana ya kwamba ni nini kinahitajika kwenye mechi husika. Simba ina wachezaji wengi wazuri, wachezaji wengi ambao wanaweza kucheza position nyingi na wanaweza wa kucheza wa mbadiliko, mfanano wa ubora unaonekana kabisa ukiwa unakaribiana. Kitu ambacho kinahitajika ni kwamba wawe wana uwezo wa kuchagua wachezaji husika kwenye mechi husika. Kuna kitu ambacho watu wanaamini kwamba first 11, namna first 11 kwenye mpira wa sasa. Mpira wa sasa ni mpira ambao unatakiwa kuondoa kutabirika, kitu ambacho kitakuhitaji kubadilisha wachezaji kwa kila mechi ambayo unakuwa ukiicheza. Kama kuna mechi ambayo unahisi wachezaji wanaweza wakawarudia wale wale, basi it's fine, rudia wachezaji, lakini ili uweze kuondoa kutabirika unatakiwa kubadilisha wachezaji mara kwa mara. Lakini pia Simba wanahitaji kutengeneza chemistry ya team. Chemistry ya team ni point ambayo inahitaji hivyo vitu vyote vya juu vikamiliki, kwa maana ya kwamba goalkeeping na defense iwe ina uwezo mzuri wa kucommunicate, lakini pia defense na midfield iwe na uwezo mzuri wa kucommunicate, lakini midfield lakini na attacking wawe wana uwezo mzuri wa kucommunicate. Simba wanaonekana wakistruggle katika kutafuta namna ya chemistry, lakini katika namna ambayo imekuwa ni ya kawaida katika timu nyingi, kocha kama kocha unahitaji kuwasababisha wachezaji wako waweze kujitengenezea chemistry, kwa maana ya kwamba uweze kuweka uweke goals za team, sio individual, kwa maana ya kwamba kuna wakati Ntabanzonkiza atalazimisha kupiga mpira wakati kuna mtu mwingine yupo kwenye sehemu ya wazi. Kwa hiyo kwa maana ya kwamba anahitaji kabisa kuweka katika kwamba sisi tunahitaji ushindi wa goli. Zile zawadi ambazo zimekuwa zikitolewa kwa mfungaji mmoja wa goli ama atakayefunga anapewa sijui na kiongozi fulani, ni zawadi ambazo zimekuwa zikirudisha nyuma mpira wetu, kwa maana ya kwamba wachezaji wanaingia katika mechi wakiwa na individual goals. Mtu anataka akafunge goli nyingi ili apate pesa, kitu ambacho kinaweza kubadilishwa, kwa maana ya kwamba basi goli ambazo zitawekwa basi zigawanywe pesa kwa ajili ya timu nzima, kwa sababu otherwise utaendelea kupata tatizo la ufungaji, kwa maana kwamba mtu atalazimisha kufunga wakati hana nafasi ya kufunga. Kwa hiyo katika kutengeneza chemistry, kocha anahitaji kuangalia katika namna ambayo anaweza kuweka goals za timu kwa pamoja, lakini pia kuorganize meetings, kwa maana kwamba outing za wachezaji wawe waanze kwanza kuelewana. Chama na Miquissone wanafahamiana, wamecheza mpira kwa muda mrefu kwa wakiwa Simba, lakini pia wamekuwa marafiki kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wanajuana wao, lakini bado Chama hamfahamu vizuri Onana, Onana hamfahamu vizuri Inonga, Inonga anaweza kama hamfahamu vizuri mtu fulani. Kwa kuorganize meetings sasa hivi zinaweza zikawasaidia wachezaji kugrow pamoja, lakini pia kukaa pamoja na kuanza kupata goals za pamoja na kuona ni vipi anapenda kucheza ili tuweze kucheza katika namna ambayo imekuwa nzuri zaidi. Lakini pia team captain ana kazi kubwa ya kufanya hichi kitu kuwa kipossible, kwa maana ya kwamba Simba katika hizi siku 16 wanahitaji kuhakikisha wanaenda kubadilisha ile mentality ambayo wamekuwa wakianza nayo kwenye ligi msimu huu hapo. Kwa hiyo team captain kama bwana Iboko lakini pia bwana Mohamed Hussein wanahitaji kuongeza mentality kubwa katika wachezaji ambao wapya, lakini wachezaji ambao walikuwepo waweze kukaa pamoja, waweze kuorganize, lakini pia waone kabisa kwamba wana deni kubwa kwa mashabiki lakini pia wapenzi wa Simba, kitu ambacho kitawahitaji wao kufanya mazoezi zaidi, lakini pia kuwahimiza wachezaji wageni kufanya vizuri zaidi kuelekea mashindano ambayo yameonekana kabisa yakielekea katika namna hiyo hapo. Sisi tuna chance kubwa ya kukuza mpira wetu, lakini pia tuna chance kubwa ya kuharibu mpira wetu. Na mpira wetu sisi ambao tunaweza tukaukuza ni kwa maana ya kwamba kama mashabiki ni kusupport kile kitu ambacho kinafanywa na kocha, lakini pia kusupport vile vitu ambavyo vinafanywa na viongozi, lakini pia kukosoa, lakini sio kukosoa too much kwa maana ya kwamba kuanza kuvuruga kabisa mikakati ambayo viongozi wamekuwa wakiipanga. Hii ni Mugisports, endelea kulike lakini pia kushare videos ambazo tumekuwa tukizitoa. Sisi tutaendelea kukupa taarifa ambazo ni imara lakini pia ni bora kabisa katika namna ambayo